Yes, once again, karibu tena kama kawaida, it's all about Samburu Tabsamblan Show. Show ya kijanja mjini, na kama kawaida lazima tujue vijana wanafanya kazi gani, vijana wanapambana kule nje, na vijana wenyewe pia wako ndani ya nyumba, watakuwa wanatuelezea ni akina nani wanafanya kitu gani, na wanaleta kitu gani fresh ambacho hatujawahi kukisikia pengine kutokea kwao. Anyway, karibuni sana, watakuwa wanajiintroduce watu wangu.
Yo.
Yes bana.
Yes, bana.
Kamera yako ndo ile pale.
Yeah.
Hebu jiintroduce.
Yeah, this is Humble B Classic. Yeah, all the way from Eldoret. Tutoka LD, tumekuja Nairobi kutafuta kazi.
Mmekuja Nairobi, yani mmetoka Eldoret mmekuja Nairobi kutafuta kazi.
Kutafuta kazi sasa.
Ah, kabisa sana. Hiyo ni njia nzuri sana na natumai kuna mengi tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na Humble B Classic.
Yeah.
Lakini pengine tugusie kidogo tu Humble B Classic ya inamaanisha nini?
Humble inamaanisha kunyenyekea. Sababu walisema humble yourself before God. Si ndio? Sasa tukaona that name ina carry a lot of meaning. Ya pili, mali si tunatoka, it's a humble background. Si unajua? So tukachukua hiyo name tukajiita Humble B Classic. B inamaanisha brothers.
Yes.
Humble B Brothers. Yeah, that is all about us.
Oh, Humble Brothers.
Yeah.
Na umesema pale nyinyi mnatoka ni wapi mnatoka? Kwa sababu pengine kuna ule best yenyewe anasahia anasema, unajua ma boys na wajua na waona kwa TV, kumbe wameomoka.
Yeah, na wacheki sana.
Mtaani gani? Mtaani gani?
Tunatoka Kapseret. Kapseret constituency. Alafu pia tunatoka, mimi natoka airport. Village inaitwa Chepkatet. Kama unajua Chepkatet, wazee wa Chepkatet, hi. Mko poa? Na wacheki sana. Alafu pia maboy wangu anatoka Lemok. Hapo. Yeah, wako tune in pia. Tuko wote.
Ni kandoto, shida ni kandoto, usijali utaamka. Shida ya kukosa mtoto kwa ndoa, shida ya kukosa tiba logonjwa, shida ya kukosa pokuti upati, shida ya kukosa chakula, mavazi, shida ya kukosa pa kuita nyumbani.
Once again, niko na timu nzima sasa, anaitwa kina Messi na kina Ronaldo.
Kabisa.
Hivi nataka kujua kwa nini mnasema shida ni kama ndoto, kwa sababu mimi kulingana na makuzi yangu najuaga wakati uko na Lamborghini, maisha mazuri, hizo ndo ndoto. Mbona mnaota shida?
Okay, shida basi, unajua shida ni ya kila mtu, si ndio?
Kwanza kabla unielezee vizuri, unajua ndo umeingia sasa hivi, wewe ni mgeni.
Kwa mpigo tena zaidi eh.
Akina nani wewe? Wewe ndo nani sasa?
Mimi ndo wananiita Freezer Classic eh.
Freezer Classic.
Wanaita Freezer Classic, one of Humble B Classic eh.
Yes.
Yeah, this is Freezer Classic. Yeah.
Sasa tuelezee kuhusiana na shida. Kwa nini mkaandika kuhusiana na shida?
Okay, kuhusu shida ni zile yani in life kuna vitu unapitianga, yani kuna zile vitu inakuanga. Hakuna mtu unaniambia ana shida, si ndio? Hakuna mtu hajaipitia kwa shida.
Kama mimi sina shida.
Uko sure?
Mimi sina shida.
Hakuna shida hujaipitia kabisa.
Hapo normal.
Hauko normal basi then you are not normal.
Mimi sijaona shida yoyote.
Yeah. Shida, kuna shida mingi sana.
Yes.
Si shida ya kifedha.
Baadhi ya shida kama tatu. Ya kifedha moja.
Okay, baadhi ya shida ka basi maybe hii ngoma yenyewe imeshasimulia shida ya umesoma, umekosa kazi.
Asante.
Okay, kuna hii shida pia, kuna wale watu wanakosa, for example, three children eh? Hiyo ni shida pia. Hawana pa kukaa, hawana mavazi, hawana nini, okay? Okay, sasa sisi pia shida pia ni hii. Hatuna platform.
Asante sana, tubakie hapo hivyo.
Tena zaidi, tena zaidi.
Lakini pia shukuru kwa sababu platform yenu KASS TV ndio hivi na leo mko live, you understand. Lakini kuna kitu umesema wamesoma lakini hawana kazi. Hivi wewe umefikia wapi?
Okay, mi kidogo basi nilifikia form 4 pale nikiona nijiunge na mziki.
Yes. Form 4 unafanya, ulikuwa wewe azimio zako wakati wa azimio lako wakati unamaliza shule ama wakati unamaliza high school, ndoto zako zilikuwa kuwa nani?
Ndoto yangu pale basi ilikuwa
Ile mwalimu alikuuliza na ukamjibu, sio ile mimi nakuuliza.
Kidogo hapo bro unanimada.
Ndio wapo sasa
Okay, basi ndoto yangu mi ilikuwa nikuwe maybe teacher. I was to be a teacher.
ukuwe mwalimu. Alafu
So kidogo nikiona pale shida ya kifedha kama vile nimesimulia kwa hiyo ngoma, nikiona basi mziki ndio huu mziki, mimi naenda na mziki basi, nikiona basi elimu iweke kando, wacha basi niende na mziki.
Yes. Yes. Asante sana, karibuni pia studio, na pia nafurahia kwa ndoto zako za wewe mwenyewe kutaka kuwa mwalimu, kwa sababu kwangu nahisi bado wewe ni mwalimu, kwa sababu msanii ndio kioo cha jamii.
Asante. Kabisa. Yeah, of course, of course.
Anyway, turudi kwa mtu wetu hapa hivi, amevalia t-shirt nyeupe vizuri sana, jezi nyeupe, Cristiano Ronaldo.
Anajiita Robi.
Kwanza wewe ni unapenda football ama pengine?
Hapana, sipendi sana football.
Sio mambo yako kabisa. So wewe shuleni ulikuwa unafanya nini? Na kwanza umemaliza vidato na azimio lako ni gani?
Kwanza kwa jina langu pia kuna, unajua pia tuko na majina ya wasanii kama watatu hivi. Sawa, jina langu mimi naitwa Prince Majid Robi.
Prince Majid Robi.
Okay. Yeah, watu wananitambua kama Prince Majid Robi, mmoja wa HUMBLE B Classic. Na mi pia nilimaliza kidato cha 4. Nimemaliza shule ya upili. But kwa zile shida ambayo tulikuwa nazo nyumbani sikuweza kuendelea ku.
Yes.
Sasa hapo pia ndio nikaingia kwa muziki.
Ikabidi uingie kwenye muziki.
Ilibidi niingie muziki kwa sababu hii ilikuwa ni talanta, kwa sababu nilianza pia nikiwa primary. Nilianza nikiwa darasa la 7.
Hivi unahisi wewe umeingia kwenye muziki kwa sababu shida zimekupelekea wewe kuingia kwenye muziki. Lakini je, huu muziki unajua pia una shida zake?
Muziki
Na uko tayari kukabiliana na changamoto ambazo naweza kusema Kenrazy na nani anasemaga shida mbili.
shida mbili, shida mbili.
Shida alafu mbili. Ama Mbogi Mbekse.
Yeah.
So tukizungumzia kuhusiana na shida, muziki pia una changamoto zake. Hivi wewe umejipanga kivipi kukabiliana na changamoto za muziki?
Swali ngumu hilo, lakini wacha kwanza nijibu. Kwa sasa hivi vile tumejipanga tukiwa wasanii watatu hivi, lakini pia mnajua kama msanii pia unakuwa umeweka malengo yako. Si unaingia tu kwa sababu unaingia kwa mziki kwa sababu watu wanafanya mziki.
Yeah. Yes.
Usifanye mziki kwa sababu watu wanafanya mziki.
Ningependa ukiongea unazungumzia huko ukiangalia kamera.
Yeah, ndio nilikuwa nasema usifanye mziki sababu watu wanafanya mziki.
Yes.
Si tumejipanga kufanya mziki kwa sababu ile passion yenye mtu uko nayo kwa mziki ndio imekusukuma ufanye mziki, hata kama pesa hakuna nini, lakini inabidi unajituma.
Yes.
Kama msanii unajituma, by the kazi kidogo kidogo unafanya hapa na pale, kidogo kidogo unachanga, unaendeleza talanta yako bwana.
Yes. Very true.
Fuata talanta.
Asa, ni vizuri sana. Hivi wazazi wako wanajua wewe ni msanii ama wewe ni ule msanii wa kujificha ficha, ukishaomoka ndo watajua baadaye?
Kwa sasa mi babangu alifariki karibu miaka 5 iliyopita.
Mungu airehemu roho yake mahali pema peponi.
Lakini sasa ndo nikabakia na mama. Mama pia anajua mimi ni msanii. Ingawa kwanza nikianzaanza alikuwa ananiambia, "Wewe bwana, hii mambo ya uni utapotea bwana. Soma kwanza."
Hivi kwa nini unafikiria mamako alikwambia mziki ni uhuni?
Siwezi jua alikuwa anafikiria nini.
Baba yetu bado ni shule.
Lakini mimi sikuweza kumuuliza sababu sasa mimi nilikuwa na
Haukuweza kumuuliza kabisa ama? Lakini kifikira zako ulihisi ni kwa nini mamako alikwambia? Manake ni mamako mzazi.
mama ni mzazi.
Unahisi ni kwa nini alifikiria kuwa mziki ni uhuni, sanaa ni uhuni, lakini wewe ukafuata ndoto zako na bado unaufanya huu mziki?
Labda aliona mtu akiingia kwa mziki atapotea, ameacha shule nini, vitu kama hizo, unaona.
Yes.
Lakini sasa pia hata mimi nilikuwa naona sasa kwa nini mama ananikataza hii kitu? Mbona nisifanye na iko kwa damu?
Mbona usifanye wewe damu?
Yeah. Lakini
Kwa hivyo ulileta jeuri nyumbani.
jeuri sana.
Naomba unipe microphone yangu. Anyway, turudi kwa boss huku hivi hivi.
Ali Alams for real. Kama jina kisanii.
Kuna timu yoyote ambayo inacheza mpira inavaa black, ni timu gani? Kando na watu ambao wanafanya kazi ya mazishi.
Black.
Black, kando na watu ambao wanazika katika mazishi ndio waga wanavaa black.
Jamani.
Ni timu gani ambayo inavaa black dunia mzima?
Sijui, najua tu Arsenal peke yake.
So wewe timu yako ni Arsenal, eh?
Arsenal huyu sasa.
Arsenali.
Arsenal damu.
Asante sana. Arsenali ni muda mrefu Arsenali hajaichukua kikombe. You understand?
Kabisa, I know.
So wewe kama msanii unahisi tuzo za sanaa zikiandaliwa leo utaweza kuchukua kikombe kama msanii bora pengine katika upcoming ama uprising artist?
Kabisa mimi naamini sababu kile Mungu amenipatia lazima nikitumie vizuri.
Yes.
Naamini nitaichukua hilo tuzo.
So hebu tuambie kuhusiana na Humble B Classic. Nyinyi ni watu watatu, trio, mmekutana. Mlikutana vipi kwanza? Ama nyinyi ndo wale mlikuwa pale backbench mkipiga kelele, mkaamua katika kelele zetu tulete necessary noise? Ama mlikutana vipi ndo mkatengeneza hii timu yenu?
No sana. Kwanza nashukuru Mungu kwa kutukutanisha sisi tukiwa watatu hivi.
Yes.
Tumekuwa kama ndugu.
Yes.
Tumetoka mbali sisi sababu tulikutana tuko high school kule Lemoko High School.
Yes. Yes.
Tukawa tu tunasoma tuna
Headmaster wenyu ni nani kwanza? Maana najua anaona show.
Anajua watoto wa Tundu leo ndo nimewakuta. Noisemaker list nambari 1 ndo hawa sasa.
Backbenchers.
Wako wapi sasa? Ehe, yes.
Aisha madam nani?
Oshasahau, asante sana.
Nikikumbuka ndakwambia.
Anyway, zidi kutueleza.
Sawa.
Yes.
Okay, tukakutana kule shuleni ikifika time ya CU. Urobi akawa hatukuwa kwanza tume unite, akawa na present yake.
Yes.
Mimi pia na present nikidance pia.
Yes.
Pia Freezer hivyo hivyo.
Yes.
Tukakutana kule tukasema mbona tusikuje kimoja tufanye kazi. Tukafanya hivyo sasa, hivyo ndo Humble B ikaanza sasa.
Hapo ndo Humble B ikazaliwa sasa.
Asante sana. Labda ningependa kuuliza nyimbo zenyu ni gospel ama ni secular? Kulingana na nyinyi, mpatie
Okay.
Yeah, basi kama unavyojua kuna secular, kuna gospel, kuna choir.
Nataka tu hizo mbili. Nyimbo yenu ni gospel ama secular?
Okay, basi yetu ni good music.
No, nyimbo yenu ni gospel ama ni secular?
Basi tukwambie gospel.
Hivyo ndo Bahati alianza akatuambia good music.
We do good music.
We do good music, but okay, if we specify, basi yetu ni gospel.
Sasa ni toto si toto. Mnafanya gospel music.
Yeah, we do gospel music.
Okay, wasanii wengi wanafanya gospel music kwa sababu hawana pesa, wako na umaskini, changamoto zimekuwa nyingi, you understand? Lakini wakishaomoka wanakuwa Willy Paul. Timu yenu iko hivyo?
Z.
Una hakika kuwa ndani ya miaka 20 nikikuona unaendesha Lamborghini pale nje na watoto wazuri nini na nini, unaniambia it's just good music.
Tuko na hakika kabisa.
Unajua Sweet K nilikwambia it's good music. Eh? Unahisi aje katika safari yenu ya gospel music? Je, mtakuja kubadilika ama kwa sababu nimemwona akitaja pia mambo ya mlikuwa katika CU, you understand? Yes.
Basi sisi hatuwezi banduka. Kwa gospel hatuwezi banduka. Hatuwezi.
Mmeokoka kweli?
Si tumeokoka. Mimi nimeokoka. I personally nimeokoka.
Ulisema kwanza sisi au wengine pengine wazungumzie watu wawili.
Of course.
Nataka wewe wazungumzie hawa wawili kama wewe.
Okay, basi.
Je, wameokoka?
Wameokoka hao. Juu mi huyu
My dad.
No.
tulibatizwa na huyu, sawa?
Huyu alikubatiza?
Tumebatizwa na huyu. Mimi pasta moja, anda pasta moja tumebatizwa na huyu.
Yes.
Ndugu yangu hapa pia najua amebatizwa cause vile sisi tunakaa tu pamoja.
Shika microphone tafadhali.
Tumekaa pamoja, sawa?
Yes.
Tumeishi pamoja ni kama ndugu, so tabia zao nazitambua kabisa, tumeishi nao kama ndugu, so najua wameokoka.
Una hakika wameokoka?
Niko na uhakika wameokoka.
Yes. Pia yes, mi naombea kizuri katika safari yenu ya muziki, naombea kila juhudi.
Hadi mimi pia nimeokoka. Asante sana.
Pengine katika social media, Instagram na Facebook mnapatikana kama nani?
Okay, ndugu yangu hapa simulia.
Okay, kwa platform zetu za social media tunapatikana kama Humble B Classic IG as in Instagram.
Yes.
Ukikuja Facebook ni Humble B Classic.
Yes.
Ukikuja Twitter ni Humble B Kenya. Alafu ya muhimu sasa ni YouTube. Kule YouTube tunapatikana kama Humble B Classic. So ukifika kule subscribe, like, comment.
Man, share pia.
Okay, you guys hapo nje wale mnatuona, you are our bosses.
Yes.
Nyinyi ndio tunawategemea kabisa, support yenu ndio kitu muhimu kwetu sisi.
Yes.
Yeah.
Ningependa uongee na jamaa ambaye anatizama show sasa hivi. Huyu jamaa ni tajiri fulani, ana hela sana na angependa kuwa promote. Hebu unataka umuombe huyo jamaa kazi na umwambie ni kitu gani ambacho unaweza kufanyia ule jamaa ama ni kitu gani ambacho unaweza kufanyia jamii, eh? Huyu jamaa aweze kuona kuwa nimewekeza sehemu sahihi. Kwa sababu najua mko na management kweli?
Kwa kweli hatuna management.
Yes, sasa ongea na manager ambaye atakuwa ni next manager wenyu. Ndio yule kwenye kamera.
Okay. Manager kule nje, sisi tumeomba Mungu sana, kama unatusikiza mali, ukipata hii sauti leo itakuwa kitu nzuri sana ukijibu maombi yetu.
Yes. Yes.
Kwa kweli kabisa sisi tunaomba support. Tukipata mtu anatusaidia atakuwa ameinvest in real talent.
Yes. Yes.
Hata kwa amejiwest. Hapo tutakuwa umetushika mkono, umesaidia familia tatu safari moja, na Mungu atakubless bless aje kisana sana yani.
Yes. Asante sana. Naomba microphone yangu.
Alafu naweza kugotea watu. Ama
Yes. Tuma salamu, tuma salamu.
okay, acha nitumie kwa salamu huko nyumbani.
Tumako salamu, tumako salamu. Yes. Say hi to your people.
Okay, watu wengi sana wameniambia niwagotee, lakini kwanza kabisa nataka niwashukuru watu wametushika mkono kama wazazi wetu.
Patia hi watu watatu wanne. Yes. Yes, asante.
Asante sana.
Yes.
Pick up, najua mnaona. Nashukuru sana kina dad, mami wote, neighbor, schoolmates.
Big up sana.
Yes.
Mtu siwezi sahau pia support yetu ni Kazungu Mwinyi kule aliko.
Yes.
Bro, thanks sana umetufikisha mbali.
Asante sana.
Pia director na producer Dr. Hedi. Bro, thanks a lot.
Yes.
Okay, guys, if you want to succeed in your life, please pray. Omba tu Mungu atakusaidia. Yeah, na usi lose hope. Wasanii, unajua kule elimu kwa wengi sana, kina JB Cleanse, kina Bobby Manase, wako wengi.
Asante sana. Pengine wewe mwenzako pia una watu wa kutumia salamu pengine.
Okay, kabisa mimi niko nao wengi tena sahi zaidi, list big sana, but ndaishorten basi maybe naweza gotea kina Magi, naweza gotea kina Mariza pale, naweza gotea kina Chumba na kina, okay, all people now.
Patie tu watatu, watatu.
Mnajua mnaniona naogotea tu sana, mbarikiwe yani.
Asante sana. Sawa, nipe microphone yangu sasa. Alafu mimi naomba mtafute DJ Redmond, anaweza kuwa ndugu yako pia, maana mnafanana sana. Sijui kama unamjua DJ Redmond.
Okay.
Nini muone yupi huyu?
Sawa sawa, utamjua tu.
Mimi niko na si kwa tatu nataka kuogotea hapo. Gotea kina Nyando B.
Yes.
Chanel Macy's pale. Na wengi ambao wako nyumbani ambao wanatuona, bro wangu anaitwa Kadilo na my sis Nancy, nawapenda sana.
Aha.
Yaani mzidi kufuatilia kwa muziki sana.
Asante sana. Kwa kitu ambacho timu yako haijazungumzia ambacho ungependa kuambia watu, malizia show na wewe sasa.
Okay. Mi kitu ningependa kuambia watu huko nje, watu ambao wanatusikiza, watu ambao wanatufuatilia. Mi ningependa kwa huu wakati ambao tuko kwa kipindi kigumu, msimu wa corona.
Yeah. Asante.
Watu wazidi wakae nyumbani, watu wasitembee tembee pia, social distance pia, vaa mask, sanitize na mambo itakuwa sawa, mambo itakuwa sawa.
Ovyo ovyo. Sawa.
Na tuzidi kuomba Mungu, tusisahau church.
Asante.
Mungu ndo kila kitu.
Asante sana. Aha.
Okay, tumesema tunatoka Eldoret, labda watu wanasema oh, hawajui Kikale. Okay. Amezaliza kongwe kabisa. Kiba kutiti kiba ngemi ugemi ka kabisa agalejina at least pick up kutit tafadhali. Egu biik che supportive. Talent komi chitugul. Kirwae ku Vincent Kipchumba, my cousin there. Amekimbia aworna ko gobele ne kona mongune namba en. Ko supportenech akoek chomiga. Moger ole kiwesteni time. Kikilige kimeche akichek kiupliften our name to next level. Kora mi support agenge nekautie kekure Shadrack Sang engineer. Huyu jamaa ni mzuri sana. Punwe Simad Ward. Tafadhali. Ngokas ole meche kiy okas chira. Ingen kit nemeche okim. Okay, alichino kongoi testa supportenech. Ongian Facebook keng'alal tugul. Kot komi chi nekase ako meche toretech tafadhali. Meiywei.
There we go.
At least namech keunek. Asanteni sana. Daddy. Sawa, tumeshukuru. Yo.
Unaweza perform hiyo eh?
Yeah. Shida ni kandoto. Shida. Shida. Usijali utaamka. Shida ni kandoto. Shida ni kandoto. Shida ni kandoto. Usijali utaamka. Shida ni kandoto, usiku utaota, asubuhi utaamka. Hata kama kuna noma, usiku utapita na kutapambazuka. Kiambo nimefukuzwa, ndugu na marafiki wanakupiga vita. Kila kitu na mawazo, unalia kwa sababu ya ulofa. Eti ndoa imevunjika, shida, umefilisika. Chini kwa chini umedidimia, chini kwa chini umedidimia. Lakini wewe usijali, mtazamie Jalali, atamaliza shida, atamaliza shida. Shida ni kandoto, shida ni kandoto, shida ni kandoto, shida ni kandoto, shida ni kandoto. Usijali utaamka.